Kuwanyakua kwa kishindo. Hebu tufanye wote.
Nyakua nyakua kwa kishindo.
Naona?
Nyakua nyakua kwa kishindo.
Dereva asiyefuata sheria,
Nyakua nyakua kwa kishindo.
dereva anaye overtake ovyo,
Nyakua nyakua kwa kishindo.
dereva mlevi,
Nyakua nyakua kwa kishindo.
unaelewa? Nataka hii.
Swala la ajali mpaka tunapofika tarehe ya leo kwa mwaka wote 2019 tuna ajali 6 tu za majeruhi na vifo. Na yote hii imetokana na sababu kwamba tumejiwekea mipango. Tuna mpango kazi wetu wa kikosi cha usalama barabarani kwenye sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya utoaji wa elimu. Tunatoa elimu kwa jamii, tunatoa elimu kwenye redio, kwenye mikusanyiko, kwenye magurio, pamoja na maeneo ya masoko kama eneo hili pamoja na soko kuu, kwa kutumia askari wetu na vipaza sauti. Lakini sehemu ya pili ya mpango kazi wetu ambao tunautekeleza ni swala la enforcement, kwa maana ya usimamizi wa sheria za usalama barabarani na sheria zingine. Katika mpango kazi huo tunafanya doria zetu, tuna checkpoints zetu, lakini vile vile tumeunda kikosi kazi. Kama ukiangalia toka umepita huoni mtu anayepita barabarani kwa upande wa bodaboda hajavaa kofia, wote lazima wavae kofia. Kwa hiyo tumetengeneza kikosi kazi cha askari ambao wako 6. Kazi yao wao ni kudili na watu wa bodaboda tu, kwamba kuhakikisha wanafuata sheria zote za usalama barabarani. Lakini kikosi hicho hicho pamoja na askari wengine wote, kama maelekezo tunayopokea kutoka makao makuu, wanafanya kazi kwa ajili ya kusimamia makundi yote ya watumiaji wa barabara hayavunji sheria. Hiyo ni sehemu ya pili ya mpango kazi wetu. Lakini sehemu kuu ya tatu ya mpango kazi wetu ni ukusanyaji wa madeni, kwamba wale madereva ambao tuliwaandikia madeni kwa kutumia post machine kwa makosa waliofanya, ambao hawataki kukidhi na sheria siku 7. Kwa hiyo askari wote kwa ujumla wetu, na tumeunda kikosi kazi kingine kinacho chenyewe kinafanya kazi tu ya kusaka magari hayo.
Kama ambavyo nimepata taarifa hapa kwamba kutoka Januari mpaka Mei ajali kwa kweli ni swala la kushukuru, na niseme tu kwamba ameomba kwamba isiwe nguvu ya soda, isiwe nguvu ya soda, kwamba mgema akisifiwa tembo analitia nini maji. Kwa hiyo sasa tuendelee kupambana kwa nguvu zote. Madereva wanaovunja sheria tunachukua hatua kama ambavyo ameeleza vizuri kwamba mnatoa elimu kupitia redio zenu kwenye vikundi mbalimbali. Tuendelee kutoa elimu. Elimu ni muhimu sana, hasa kwa hawa bodaboda, kama ambavyo nimeelekeza kwamba muwe walezi, muende kwenye vijiwe mkakae nao pale, muwape elimu kuhakikisha kwamba wanavaa kofia ngumu. Nimepita hapa Sumbawanga, kwa kweli naona wengi wanavaa kofia ngumu, kubeba mishikaki, kubeba abiria zaidi ya mmoja, hilo pia muweze kulisimamia. Kusimama kwenye vivuko kama vile pale vivuko vya watembea kwa miguu pale, wasimame, bajaji zisimame, bodaboda zisimame na magari mengine yasimame. Bado tuna ajali ambazo zinatokea kutokana na watembea kwa miguu kugongwa pale au wapanda baiskeli kugongwa. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tuendelee kutoa elimu kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama. Tumezungumza namna ya kuondoa hivi vikwazo. Tumepita hapa Sumbawanga, tuko njiani tunakwenda Kigoma kwa wenzetu huko pia mpakani, tuweze kuzungumza nao ili tuweze kuona vikwazo gani vilivyopo, alafu kwa pamoja tushirikiane namna ya kuviondoa. Lakini pamoja na hayo, tunapita maeneo ya mizani, kuna matatizo. Wenzetu wanalalamika kwamba kwenye mizani wanacheleweshwa. Kwa hiyo pia tunazungumza na watendaji wa kwenye mizani kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao haraka, watu wasafirishaji wanafanya nini? Wanapita. Nchi yetu inakwenda kwenye viwanda, nchi yetu tunakwenda kwenye uchumi wa kati, nchi yetu tunaleta wawekezaji, nchi yetu tunaleta watalii. Kwa hiyo sasa hivi ni jukumu letu sasa kuhakikisha kwamba tunawezesha, tuna facilitate, tunawezesha wafanyabiashara waweze kufanya biashara yao bila vikwazo. Ikiwa na nyinyi wananchi una biashara yako, usisimamishwe simamishwe, au sio bwana? Kodi ndogo ndogo serikali imeondoa.
Amina.
Kila kitu sasa hivi mnaweza kufanya biashara zenu. Hata sisi barabarani askari wetu Kuna mara wanasimamisha haya malori yanayokwenda nje ya nchi. Kwa hiyo tumeyaelekeza kwamba sasa wayasimamishe katika maeneo ya mizani ili kuhakikisha kwamba yanakwenda haraka na yanafika kwa muda, ili nchi yetu sasa tuweze kupata ushuru na tuweze kuendeleza nchi yetu. Tuko pamoja? Ndio maana tunasisitiza sasa. Swala la ajali nimelizungumzia hapa. Kama barabarani, kwa sababu atagongwa. Hata hivyo viwanda hivyo, kitakachozalishwa kwenye viwanda kitapita wapi kama barabarani kuna ajali? Kwa dereva asiyefuata sheria
Nyakua nyakua kwa kishindo.
Dereva mlevi
Nyakua nyakua kwa kishindo.
Anayeovertake ovyo kwa kishindo.
Nyakua nyakua
Hii yote ni kulenga bidhaa ipite salama, magari ya wafanyabiashara yapite salama, na nyinyi wananchi muwe salama. Hatuwezi kukubali Watanzania wa kikosi cha usalama barabarani, na waahidi kabisa kwamba nitapambana usiku na mchana. Nafikiri huwa mnaniona. Hamnioni, mnaniona? Hamnioni, mnaniona? Sasa nyakua nyakua. Turudie tena. Leo umemuona? Ishara. Leo umemuona? Nimezungumza.
Tembelea kama alivyosema kamanda katika mipaka na katika barabara zetu hizi, tukia wadau wa biashara mipakani, lakini pia na wafanyabiashara kuhusu uondoshwaji wa vikwazo vya biashara visivyo vya kiushuru. Kama alivyotangulia kusema kamanda, tunaenda uchumi wa kati. Kwa hiyo lazima mazingira ya biashara yaboreshwe ili biashara iweze kufanyika kwa ufanisi. Huko nyuma tumekuwa tunalalamikiwa sana kwa kuwa kwamba tuna mizani mingi na wakati huo kwamba kuna ucheleweshaji usio wa lazima katika mizani, ambapo ilipelekea maamuzi yakafanyika kwamba kuwe na mizani michache mitatu kwa ajili ya transit cargo kutoka bandarini kwenda mpaka inapovuka boda. Na kwa barabara hizi pia kuna mizani ambayo naamini haipungui mitatu au minne kwenye hizi korido za kati za Dar es Salaam, sio za Dar es Salaam na ya kusini, na kule za kati ni hivyo hivyo. Kwa hiyo katika upitaji wetu tumekuwa tukiangalia mizigo inapimwa, transit cargo zinapimwa kwa muda gani inaweza kuvuka kwenye mzani moja na kuendelea safari, kwa sababu biashara ni muda. Kwa hiyo kama biashara ni muda, kwa hiyo lazima tuangalie pia tunawezaje kufanya kwa haraka gari isikae muda mrefu katika mzani na ikapita. Lakini pamoja na hivyo na vikwazo vingine vingine, checkpoints ambazo zilikuwa nyingi, ambapo kwa sasa maelekezo kwamba zitafanyika pale ambapo kuna mizani, basi na checkpoints kwa maana ya maskari wanakagua mahali hapo. Lengo ni kusaidia kuwezesha biashara iende kwa kasi kubwa.
Ambaye unafuata sheria. Magendo hayatakiwi, yamepitwa na wakati. Zilikuwa biashara za wakati huo, lakini sasa hivi wewe nyosha tu. Na hawa maafisa wa serikali pale wanapoona kwamba hamjaelewana, jitahidi. Jitahidi upate muelewane. Ukishindwa kamuombe basi anayemfuatia mkubwa wake. Sawa. Mnaona huyu anajishusha mpaka nawaambia. Huyu sio mwenzetu, kwa maskari wanajijua wao. Lakini kishindo tunachokiona hapa ni kwamba mtu anajishusha kuja kuwakusanya na nyie. Msimuogope. Sawa? Anawafungulia njia na hawa askari wale wa barabarani. Msiwaogope, fuata sheria. Ukifuata sheria umemwogopa askari. Sawa? Ile mishikaki kwenye maboda boda. Acha. Kwa usalama wako, kwa usalama wa mtu unayempakia. Kwa hiyo haya ni ya kwangu machache tu, naomba tukazane kufanya biashara zetu.
Tunachoshauriwa vijana, pima magari haya kwa haraka haraka, yale yaliyo yenye vikwazo, yenye matatizo kweli, ripoti polisi kwetu, ripoti makao makuu kwa TANROADS, tuweze kujua exactly nini kinachowakwamisha. Lakini kama ni wafanyabiashara, inabidi wasaidiwe kwa haraka, pima kwa haraka waweze kuondoka, wawahi muda kwa shughuli zao. Wanaweza kuja ni watalii, baada ya kuwafunga kwenye mzani, kwenye mstari mmoja na watu wengine, watoe. Kama mnaona gari limezidisha, mnawaambia, halijazidisha, mnawapima, wanaondoka. Hivyo hivyo namna hiyo, mwape nafasi, preference za haraka haraka ili uweze kufanya biashara. Tupo na kamati nzima ya kuangalia vikwazo vya barabarani. Tuna Mheshimiwa Muslim upande wa kamanda, upande wa polisi, ndio mkuu wa traffic Tanzania. Tuna mama upande wa biashara, upande wa biashara ndugu Anet. Tuna mheshimiwa upande wa biashara binafsi, sekta binafsi. Wote tunaelekea, tumeanzia Kasumulu, tumeanzia Mtambaswala, tumekuja Kasumulu, Vituo vya afya, vyote hivi vinahitaji hela. Ni lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa awamu ya 5 kwa kishindo. Kwa kishindo.
Naitwa Kimwaga Mwikwabe Ketenta, ni mtumishi wa Mungu. Ninachoweza kusema katika yote yaliyozungumzwa, Mungu atutangulie tuyatekeleze, maana yalianza kwa Mungu yakaja serikalini. Mungu awabariki, ni hilo tu.
Asante sana.